Asante kwa kuichagua Uhai Media na kutusapoti kwa kila hali. Tunapenda kukutaarifu kuwa akaunti yetu maalum na rasmi ni hii hapa, hii yenye subscribers kama wanavyoonekana hapo. Lakini kuna akaunti feki imeanzishwa, hii hapa inavyoonekana. Hii unayoiona yenye subscribers kama wanavyoonekana. Tunapenda kukujulisha kuwa hii siyo akaunti yetu na ni feki, kwa hiyo tuipuuze.
Karibu mtazamaji wetu wa Uhai Media. Leo katika kipengele cha Biblia yangu tutajifunza kitabu cha Mwanzo. Hapo kale vitu vilipoanza, Mungu aliumba ulimwengu wetu. Aliumba jua liangaze mchana, aliumba mwezi na nyota viangaze usiku, aliumba anga, nchi na bahari. Aliumba ndege waruke angani, samaki waogelee baharini na wanyama wakae nchi kavu. Mungu akatazama vitu vyote alivyoviumba, akapendezwa sana. Ulimwengu ulikuwa tayari kukaliwa na watu, basi Mungu akamuumba mume na mke, yani Adam na Hawa. Mungu akawaweka Adam na Hawa wausimamie ulimwengu wake mpya, yani wautunze mimea na miti, ndege na samaki na wanyama. Aliwapa mahali pazuri pa kukaa. Palikuwa na mito mitulivu, miti ya kivuli na matunda ya kula ya aina zote. Mahali hapo paliitwa bustani ya Eden. Adam na Hawa walifurahi sana. Mungu aliwakataza wasifanye jambo moja tu. Aliwakataza kula matunda ya mti mmoja maalum, yani mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Mungu alisema kwamba kama wangekula matunda hayo wangekufa. Basi Adam na Hawa wakaishi kama marafiki wa Mungu. Tena wakafanya kama Mungu alivyoagiza na kusema. Lakini palikuwa na kiumbe fulani ambaye alitaka kuharibu ulimwengu wa Mungu. Siku moja Hawa alipokuwa akipita karibu na ule mti maalumu, alisikia sauti nyororo ya mlio wa nyoka. Tazama jinsi matunda haya yanavyopendeza. Je, hayatamanishi sana? Mbona hujaribu kuyaonja? Matunda haya yatakufanya uwe na busara. Ukiyala utakuwa mwenye maarifa kama Mungu. Hawa alisikiliza maneno ya ile sauti nyororo ya nyoka. Aliyatazama matunda yale akasahau jinsi Mungu alivyokuwa mwema na mwenye fadhili. Alitaka awe mwenye maarifa kama Mungu. Alitaka awe mwenye maarifa kama Mungu. Alitaka kufanya kama alivyopenda mwenyewe. Hawa alinyoosha mkono wake akachuma matunda yale, akaanza kuyala, kisha akampa Adamu baadhi ya matunda hayo. Tokea wakati huo mambo yakaharibika. Mungu akajua jambo ambalo Adam na Hawa wakakoma kuwa marafiki wa Mungu. Mungu akawafukuza waende zao, waliondolewa kwenye bustani ya Eden. Malaika mwenye upanga akapalinda mahali hapo ili kuwazuia wasirudi humo tena. Sasa iliwabidi kufanya kazi kwa bidii hata wakachoka mno. Walijua maumivu yalivyo. Isitoshe, onyo la Mungu lenye kuogofya lilitimizwa. Walijua ya kwamba watakapokuwa wazee watakufa. Walipoondoka katika bustani ya Edeni, Adam na Hawa walizaa watoto wawili, Kaini na Habili. Walipokuwa watu wazima, Kaini akawa mkulima, akalima ardhi na kupanda mazao. Habili alikuwa akichunga kondoo za baba yake. Alikuwa mchungaji wakati wa mavuno. Kaini alileta mazao yake akayatoa kama sadaka ya shukrani kwa Mungu. Habili naye alileta sadaka za kondoo kwa Mungu. Hizo zilikuwa zawadi nzuri, lakini hatuwezi kununua upendo wa Mungu kwa sadaka. Yeye huchunguza ili aone sisi ni watu wa aina gani. Habili alikuwa mtu mwema Hivyo Mungu akapendezwa na zawadi ya Habili. Lakini Kaini alikuwa na wivu tena wenye hasira. Alimchukia ndugu yake Habili, tena alijua kwamba Mungu hakupendezwa na zawadi yake. Siku moja walipokuwa mashambani, Kaini alimwinukia ndugu yake Habili na kumuua. Alidhani ya kuwa hakuna mtu aliyemwona akifanya hivyo, lakini Mungu alijua jambo hilo alilokuwa ametenda. Mungu akamwadhibu Kaini kwa kumfukuza atoke mbali nyumbani kwao na kutoka kwa jamaa yake milele. Ulimwengu mpya wa Mungu, ulimwengu uliokuwa wa kupendeza sana, tayari ulikuwa unaharibiwa. Asante kwa kusikiliza sehemu ya kwanza ya kitabu cha Mwanzo, sura ya kwanza mpaka ya 4. Langu jina naitwa Yohana Dionis, na hii ni Uhai Media.